You were saying something.
Earlier today. Anyway.
Jemo.
Ndarenda kĩ?
Kũrũndi.
Oh.
This is a critical one for now.
Salama sana.
Bulu.
Enda na
Kimuri turikanagira na kimuri.
Kama si hivyo asisalimie mtu.
Wacha akiingia nijue. Unajua hata salimiana anakuja direct pale.
You cannot be this close.
Sofiga. Sofiga. Ndũkarehe tuingie Sofiga.
Arĩkia rĩ, Acaine ibuku rĩrĩ, nĩngũkũne.
Andũ arĩkũ? Nengera
Ngũkũne. Acaine ibuku harĩa, arĩkia gũcaina ibuku rĩ, aingĩre nyũmba. Mũkũingĩra mũrĩ ta
Mko wengi sana. Tumeni bana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mweshi.
Poleni, poleni sana.
Asante.
Poleni to your mom.
Yes.
You want to say pole. Not easy,
But
the love has come. God will
Spent quality time with her. That's a very great blessing. That you live with her her last days.
Yes.
Nĩndĩrakora.
Ngĩthiĩ ũguo no ndĩramwĩra nĩndathiĩ because you know she's not but sometimes you see them because
Yes.
So every time hata tukienda wherever we are going, mwambia, "Hey, bless me, I'm going for this thing and this thing."
Yes.
Yeah, because she suffered from dementia for quite some time. For some time. I even said that I don't know whether she got to go
They
the center of Kiambu. It is from those days.
No, they feel it. This matters. Hapana instinct ya ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. When they lose their senses of touch, sight, hearing, they
Aweze kutoka ili tuongeleshe. Tafadhali. Wale wamesimama kwa mlango, tafadhali tunaomba clear hapo njia vizuri, na wageni wote waingie ndani ili tuendelee. Tutaenda kwa mochari kule KU Referral saa 2 asubuhi. Kwa hivyo wote ambao wangetaka kwenda pale, lakini kule Mitahato nyumbani ndio misa ina happen kuanzia saa 10 mpaka saa 11 kuendelea. Kwa wakati huu nataka kumuita Senator John Methu ili aendelee kutoka hapo. Karibu, Senator.
Asante sana, Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, familia ya
Asante sana, our Senator Bwana Methu, Your Excellency, our Deputy President, senators na wale wageni wote wamefika mahali hapa. Pole zangu na rambirambi kwa familia ya our beloved senator kwa kuja kuja haraka. Au mimi mwenyewe? Ni easier. Tuko na mama wetu wa Mercy Nungari, anapigania kiti cha Women Rep hapa Kiambu, na anafanya kazi mzuri, Mercy Nungari. Asante sana. Mpigieni makofi. Tuko na General KK. General KK anasimama Kiambu upande wa Lari katika kiti cha bunge, yeye ni mmoja wa Gen Z. Tuko na dada yetu Monica, wakili Monica ni Women Rep pia wa Kiambu, anasimama na ametoka eneo la Kikuyu. Asanti. Tuko na dada yetu ka Gen Z pia, Mumbi Gathecha. Mumbi Gathecha anasimama kiti ya Women Rep Kiambu na ni Gen Z. Tuko na Mheshimiwa Karundu. Mheshimiwa Karundu anasimama kiti ya ubunge la eneo la Kiambu, pale Kiambu Town, pahali ambapo tumetengeneza ofisi yetu ya Kiambu. Karibu sana, mpigieni makofi, salimia mkubwa. Tuko na Mheshimiwa Njenga Mabati. Njenga Mabati anasimama kiti ya Githunguri. Huyu ndiye kiboko ya Gathoni wa Muchomba. Asante sana. Tuko na dada yetu kutoka Githurai, Irene, anasimama kiti cha MCA pande ya Mwea. Dada yetu Sarafina, Sarafina anasimama kiti cha MCA upande wa Gatundu South, Ndarugu Ward. Tuko na mama yetu mpendwa, mama yetu Josephine. Josephine anasimama kiti katika eneo la Lari kule juu, na anafanya kazi mzuri na anatengeneza. Kasalimia mheshimiwa. Tuko na Mogogo. Mogogo, huyu ndiye amerembesha ile ofisi yetu ikakawa hivi red vile iko. Anasimama kiti cha ubunge Gatundu North. Mogo Mogogo, salimia mafuta. Haya, unasalimia mkubwa peke yake na Karungo. Tuko na Mheshimiwa Alois. Alois ndiye anasimama huku, huyu ndiye mwenye hapa. Huyu ndiye ambaye ametualika hapa, na alikuwa aongee, kwa sababu ya nafasi hataongea, na yeye ndiye ametukaribisha, anaitwa Alois, na yeye ndiye kiboko ya Koimburi. Make sure ameenda nyumbani. Tuko na dada yetu mpendwa, mama wetu Alice Gathogo, Esther Gathogo. Esther Gathogo ndiye anasimamia huko Ruiru, Na alikuwa mbunge na tena amekuja wa DCP na ni kiboko yetu mzuri sana. Salimia mafuta. Tuko na huyu mheshimiwa anasimama Kaburu Ward. Kaburu Ward, mheshimiwa kiti cha MCA Kaburu. Andrew Moya anasimama kiti cha ubunge na usalimie mafuta pale katika Thika sub county, pale Thika constituency wanasimama na mheshimiwa Jangu huko. Tuko na dada yetu ambaye ndiye amajua tutakula nini, tutakunywa nini, na yeye ni neighbor wa mheshimiwa Senator Karungo. Pia yeye anasimama hapa kiti cha ubunge cha Juja, wanasimama na Alois wahakikishe Koimburi ameenda nyumbani. Salimia mafuta. Tuko na Mwaura. Mwaura ni PA ya mheshimiwa Karungo, anamsaidianga sana kazi zote. Yeye anasimama kiti cha MCA kule Kikuyu, au ndio kiboko ya akina, wako na akina Owen, lakini ni MCA, au ndio anafukuza Kimani Ichung'wah. Tuko na huyu Simba, Simba wa Gatundu North. Huyu mheshimiwa Bote anasimama kiti cha ubunge Gatundu North na anachapa kazi vizuri sana.
Bwana asifiwe.
Chota mafuta. Tuko na rafiki yetu hapa. Huyu Mutha Gatundu North anasimama huko na ni mmoja wa timu ya diaspora na ametusaidia. Juzi tumekuwa na mkutano kidogo na mnafanya kazi nzuri. Salimia mafuta watu wa ng'ambo. Tuko na rafiki yetu hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko na Sami Onyango. Sami Onyango anasimama kiti cha ubunge cha Ruiru. Ruiru wako nane, anasimama watu around 7. Sami Onyango ni mmoja wa wale wamekimbizana huko kabisa kuhakikisha kwamba King'ara amerudi Githunguri akachunge ng'ombe. Tuko na Mheshimiwa Phyllis. Mheshimiwa Phyllis pia ni wakili. Tuko na mawakili wawili, tuko na Phyllis na tuko na huyo mwingine. Mheshimiwa Phyllis anasimama kiti cha ubunge ya wana wa mama, kiti cha Women Rep Kiambu, na anafanya kazi mzuri, chota mafuta. Tuko na Theuri. Theuri hapa ndiye organizing secretary wetu wa chama. Tuko na mheshimiwa, tuko na Theuri. Theuri ni organizing secretary wetu wa chama cha DCP. Yeye ndiye anatuchungia ofisi pale Kiambu, na yeye ndiye alipata huko Witima ile vita kubwa na akavuja vujwa bavu, lakini amesimama. Chota mafuta. Hapa tuko na mheshimiwa former MCA ambaye alikuwa na jina kubwa sana, anaitwa Kioi wa Murera. Si mnakumbuka? Kioi wa Murera na sifa kubwa sana, ni rafiki wa dhati wa Mheshimiwa Karungo, amesoma pamoja na umemshikilia vizuri, na alisomesha huyu, alikuwa mwalimu wa huyu na amefanya kazi nzuri. Chota mafuta bwana. Na ni mmoja wale wanasimama kiti cha hapa Murera Ward. Asanteni sana. Methu Gitungati atapata nafasi at least aalike hao wengine kuwatajataja, lakini mimi nifikishe hapo because tuko na waheshimiwa wengine. Lakini kabla hujaongea, ningetaka tu watu wa Kiambu tulikuwa tumepangana kidogo tu nialike yule tulikuwa tumepatia hiyo nafasi dakika moja tu, ndio at least kwa niaba watu wa Kiambu aongee kuhusu Mheshimiwa Karungo, alafu anirudishie nikuite Mheshimiwa.
Thank you, Bwana Coordinator, Your Excellency, and all protocols observed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. My name is Karichu Joseph, an aspirant member of parliament kule Lari, and a good, good ambassador wa one term hapa Kiambu, na tunafanya kazi mzuri Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Allow me to send our condolences as the people of Kiambu for the loss of the mother. Na nimekuja kujua a mother is a very precious person in our society. Na wale ambao wamepoteza mama mnajua ni kusema nini. Either at the advanced stage ama kama ako a very young stage. Kwa sababu kwa familia mama ni mtu wa maana sana. Most of the time they are the people who keep on calling us. Most of the time the people keep on praying for us. Na kwa sababu ya kupoteza mama, the reason why we are here to support you and to tell you that you are not alone. We are together with you. God is together with you. Na nafasi ya mama ambao imepotea, imeenda, Mungu ako pale ili aweze kushikilia familia. On that note, as a Kiambu people, we have also laid some resources na walinifanya kama treasurer wao Niweze kukusanya zile pesa, na ninajua sio kazi rahisi, lakini wakaona vizuri wanilipie pesa zao kama the aspirant of Kiambu, the MPs and the senators and the women rep, ndio tuweza kuinvolve. Hatukuinvolve watu wengi, au ndio tuliweza kuleta, ndio at least tuone tumesimama na familia hii. And for that note, kuna pesa zingine zimetumwa kwa account by one of our aspirant, Bwana Wanjohi, na ako Brazil. Actually, he is coming, he will attend the burial, lakini akatuma pesa zingine akaweka kwa account. But the cash niko nayo hapa. We are able to raise pesa mzuri. Watu wa Kiambu ni wako sawa. Na tunaambia Mheshimiwa Rigathi asikuwe na shida, Kiambu tuko sawa. Si ni kweli? Kuna matajiri na tutashikilia chama cha DCP. Si ni kweli? Ni vile hapa tuwezi sema one term sana, tunasema harambee, tuwezi sema one term. Tungeisema kama ni kule nje. Lakini watu wa Kiambu, Mheshimiwa Rigathi, we stand with you. May God bless you and we wish you well. Shika.
Asante sana. Nataka tupunge mkono. Asante sana. Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningetaka nishukuru seneta wetu Methu na Seneta Nyutu kwa sababu ya kushikilia our friend Karungo. Angekuwa peke yake, lakini tangu apate hii msiba mmekuwa kila siku tunakuona unafuatana na hii maneno. Na kwa hivyo hata kama hatuoni mkubwa every day, tunafurahi wakati tunaona vile mnaendelea kushikilia huyu mtoto wetu, na tuna uhakika kubwa kubwa kabisa ya kwamba hatujapoteza njia. Nyinyi wale magenerals ambao mmekaa na our deputy president, tunahakikisha kwamba mnatupeleka pahali. Kwa hivyo ningetaka tufunge mkono tumkaribishe bwana senator ili aweze kutuombea. Asante.
Asante sana na asanteni sana watu wa Kiambu. Thank you very much for standing with your senator. By the way, coordinator, I'm never worried wakati mtu anani confuse na Senator Nyutu. But I become extremely apprehensive wakati mtu ananiita Senator Karungo. It is actually very disrespectful. And nothing between me and him physically inafanana. Yeye ni mweupe, yeye ni mrefu, mimi ni mweusi, yeye anaweka ndevu sawa sawa. There is no one time that he walks without kuchana nywele yake. Yangu wakati mwingine unajua mimi nasahau, ni wakati mwingine nasahau. Him is very very neat. Amelelewa vizuri. Lakini yeye nimemjua tu akiwa na nywele. Si unajua mimi nilianza juzi, so sijajua vizuri, utanifunza pole pole. So ukiniita Senator Nyutu is okay. Tena yeye ako na miaka imeendaenda kidogo. Huyu hauwezi niita. Ukiniita Karungo, there was a day we were in you remember, Your Excellency. Tukiwa huko mbele mtu akaniita, nikamwambia bwana, siwezi kukubali tuendelee. Lakini ukiniita Nyutu is okay. And ni mweusi kama mimi, lakini I can't agree uniite Karungo. It cannot be. We don't look alike, wacha kucheka. We don't look alike. We don't look alike. You can't call me Senator Karungo. Let me attempt, because I know there are many other aspirants who have come from other places. Let me attempt to see whether I can recognize them. Wacha tuanze. Wale wanasimama kiti ya gavana anywhere kwa Republic ya Kenya niwaone so that we recognize you. Mara ya kwanza. Haya, huyu anaitwa Mheshimiwa Waziri Sicily Kariuki, you know her, anasimama kiti ya governor huko County 018 Nyandarua. Mpigeni makofi. My incoming governor wa chama yetu ya DCP. You know, so long as you're in my party in DCP, I'm very very comfortable. Mtu wa chama kingine ndio nasikia nguvu kidogo kusema, lakini kwa chama yetu is okay. Mtu yote anasimama kiti ya senator anywhere in the republic. Anywhere in the republic. Najua maseneta wengi tuko nao, iko Nyutu, iko Methu, iko Karungo, iko Kinyua, iko Murango. Sasa ni ngumu sana maseneta kupatikana sababu uko na jeshi mzuri sana. Wacha tuone wale wanasoma kiti ya bunge anywhere. Huyu anaitwa Kinyua Waitatu, anaomba kiti ya ubunge huko Embakasi North. Yeah, huyu anaitwa Wangui, anaomba kiti ya ubunge huko Wangechi anaomba kiti ya ubunge huko Mwea. Huyu anaitwa Njenga Waziri, anaomba kiti, oh yeah, Kikuyu constituency. Huyu anaitwa Jedida, anaomba kiti ya Ndia. Asante sana. Huyu anaitwa Dr. Wachira Muchemi, anaomba kiti ya ubunge Tetu. Wenye unasikia nasema majina najua mpaka chama yao. Wanajua ni chama ya DCP.
Hata wengine wote najua ni wa DCP. Sijakutana. Huyu anaitwa Wambui Nyutu, wakili, alikuwa commissioner, akasema hiyo kazi ya commissioner hataki mpaka akuje asaidiane na sisi kupigania Ruriri. Anaomba kiti ya Maragwa na chama yetu ya DCP. Na nimeona so huyu ni Kongo wakili anaomba Ruiru. Kuna mwingine amebaki? Haya, wale woman rep wako hapa wa kutoka mahali ingine? Kutoka mahali ingine. Hey, woman rep. It's okay you are allowed, but hakuna shida. Haya, ni woman rep wapi? No, just say eh.
Mimi I'm a sitting MCA Kahawa Sukari Ward, Kiambu County.
Okay, yeah, I know you are.
Nilikuwa nimechelewa.
I know this, I know this, I know you are this. Sasa nikashangaa. Umeamua Muratha amekukasirisha mpaka unataka kumtoa wewe mwenyewe. Hautaki kusaidia. Huyu anaitwa Jerry Kahiga, anaomba kiti ya woman rep huko kaunti yetu ya Nyandarua na ni wa chama yetu na ni Gen Z na ni mtu mzuri sana. Huyu anaitwa Liz Mbugua, mheshimiwa, ni deputy majority leader na anaomba kiti ya woman rep huko Metumi Ndigi Maguru Murang'a kwa chama yetu ya DCP. I think lakini ni mtu ya Kiambu ama okay, huyu anaitwa Jiji anatoka Gatundu South na anaomba kiti na chama yetu ya DCP. Ningeshangaa kwani umehamia kusimama Kinangop. I think tumemaliza. May I see I may not be able to recognize all of them, lakini MCAs wote wenye wanaomba kiti anywhere, I will not be able to mention all your names tafadhali, but hii ni jeshi yetu ambao wanaomba kiti na chama yetu ya DCP wengi. I think sijaona mtu wa chama ingine, kama kunaye ataniambia. Yeah, hiyo watu wote ni wa DCP. Asanteni sana, thank you very much for coming to. Huyo anaitwa Odisa, hata yeye ni wa chama yetu, hakuna shida. Asanteni sana kwa kuja kuungana na sisi. May I see all the sitting members of County Assembly of this mama sasa mara ya tatu. Yeah, hawa wote huyu anaitwa Liz Mbugua anatoka huko Murang'a, huyu anaitwa Odhis anatoka Nairobi, huyu anaitwa Kiambu. Kahawa Sukari ni Nairobi? Okay, ni Kiambu basi. Vile mmesema ni Kiambu. It's okay, it's okay, it's okay, Senator. Hakuna shida, nimekubali. I didn't say Nyandarua, I just said Nairobi. So I didn't have any other interest. It's Kiambu. Huyu anaitwa Douglas Masikonde, huyu ni wa chama ya DCP kuchaguliwa. Yeah, amechaguliwa kwa chama yetu ya DCP, MCA wa Narok Town Ward. So kwa niaba ya hawa MCAs, wacha nikubalishe huyu wa karibu sana Mheshimiwa Kago akuje kwa sababu ni rafiki sana ya Senator Karungo.
Asante sana, Senator. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Sam Kago, nimechaguliwa MCA Mwiki. Unajua kuna Mwiki mbili eh? Kuna Mwiki ya Kiambu na kuna Mwiki ya Kasarani. Yangu tu ni mambo mawili. Kwa familia poleni sana, na muhimu sana ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia madhe kwa hiyo miaka na kulea watoto 9 si kazi rahisi. Na la mwisho, the only 13. 13. La mwisho, ile mambo yote Mhesh madhe amewafundisha, the best way to honor her ni kuyafuata, na wewe ndio umeachwa na muyafuate kwa njia ile mzuri. Kwa familia yote, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza mambo ya roho ya mama mahali pema peponi.
Asante sana mheshimiwa. Unajua mimi ni mtu ya kijijini, kama ni kijijini tunasema wewe umeachwa, lakini hapa Nairobi nasikia wewe umeachwa, so hakuna shida, ni kitu moja tu. So kwa niaba ya MCAs wa Kiambu, acha nikubalishe na yeye Odhis akuje aseme moja, akuje yeah, kwa niaba ya watu ya hapa Kiambu. Karibu sana Odhis. Yeah, Odhis power. Huyu ako na power.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wale wanapenda Yesu nione kwa mkono, kwa mkono. Asanteni sana. Karibu Bwana Riggy G, president wetu, elected deputy president mwenye alichaguliwa na iko wengine wanakula msara yake. Kwa niaba ya senator na familia yenu, poleni sana kwa kupoteza mama. Seneta wangu, mimi nakuonanga juu ya gari, leo ndio nimekuona hivi. Asante sana kusaidia kuzika Riggy G. Kwa niaba ya Kiambu County Assembly, wengine wako kwa njia, tulikuwa na mkutano na nimebeba rambirambi yao ya pole. Na pia kwa niaba ya Ruiru, Kusimamiwa na Esther Gathogo, na nimeona Sam na wale wanataka viti za MCA pia tumeleta rambirambi ya pole. Mimi sitaki kusema mingi na sitaki kusema siasa. Ile kitu moja mimi nasasema ni Bible tu. Sisi tuko nyuma yako Senator, na maombi. Maombi ndio tunaweza kuombea kwa wakati, kwa sababu kupoteza mama. Na ile Bible ningesema, Biblia inasema ya kwamba usiibe. Na Biblia inasema ya kwamba usidanganyane. Na Biblia inasema ya kwamba usiibe, usidanganyane na usiue. Sasa nyinyi mnajua nani anaua watoto wetu, nani ameiba pesa yetu, na nani anadanganya, anatenga na anapanga na afanya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Obis, hata mimi najua. Vile unajua ni nani, hata mimi najua. Hata watu wenye wanacheka wanajua. So on behalf of all the others, many would have wanted to come, but there is a bill iko huko National Assembly. Actually, they were on the way. Honorable Onesmus Ngogoyo, Honorable Wanjiku Muhia, Honorable John Kaguchia, Honorable Munyoro. At least those ones I know because I've spoken to them, even Honorable Jane Kihara. Lakini you know, William Ruto has said that he must sell Safaricom by hook or crook. And whether he says it or not, we have to make our voices heard. We spoke in the past and it is coming to pass. We said it in the past that securitizing the fuel levy will actually put this country in a very deep hole. Now we hear that they want to increase the price of fuel tomorrow. The only headroom that the government had was these 7 shillings that is in the fuel levy. We warned him. Akasema hatuna akili. Sasa yeye na akili yake, kesho ataongeza mafuta. And we warned him because we know we may be young, sometimes we may be seen to really oppose him, but these things we know them. Sasa hata hii maneno ya Safaricom, they may have their way because ako na pesa ya kununua watu wengi, but we shall have our voices heard. Mheshimiwa, just one minute, na mjue misa karibu inaanza. Just kusema tu pole and then.
Asanti Senator Methu, Your Excellency the Second Deputy President, Karungo na familia yako na wale wote tumekuja kuomboleza. Mungu ni mwema na kila wakati. Ninaitwa Mejja Donk, mbunge wa huko Embakasi Central. Embakasi Central ni huko Kayole. Niseme pole kwa senator. Sisi wote tunafuata hiyo njia. Niseme senator, umekuwa mtu mzuri, tabia imekuwa mzuri, na najua hiyo yote umetoa kwa mama, kwa sababu wewe kama last born, najua wewe ndio ulikuwa unafuata mienendo yote. Unajua last born wanakwamanga pale kwa mama yao. Kwa hivyo tuseme pole, tuseme sisi tumekuja kushikilia na wewe na familia yako, tuseme pole. Sina mengi ya kusema because mengi imesemwa na Senator Methu. Your Excellency, nikwambie ni vizuri vile unaendelea kutushika mkono, kutuonyesha uongozi, kwenda ukichip hii siasa ya Mount Kenya, kwa sababu hii area yetu ya Mount Kenya ni kama iko na mashida mingi, lakini vile unaenda ukituonyesha barabara, tunaweza kwenda pamoja. Nimeona wengi hapa ni aspirant. Mimi niwaombe tafadhali, kama aspirant, hata mimi mwenye nimekaa kwa kiti, tufungue milango. Wacheni watu wote wajoin. Wacheni watu wote wajoin hii chama, kwa sababu ukiwa peke yako huwezi, lakini tukiwa pamoja we can. Senator Thang'wa ni mmoja wa wenye wako na nguvu ya kusimama. Ukiangalia Kiambu, wenye wamechaguliwa, waoga wote, waoga wote. Wakitishwa kidogo, wanaingiza baridi. Senator anatishwa, anakwama. Anasema rũrĩrĩ rwĩ bata gũkĩra kĩ? Kila maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo tafadhali, nyinyi aspirants, na wale sisi tumekalia viti, Methu, na wewe Karungo, tufungulie watu wote wenye wanatafuta viti, tuingie kwa hii chama. That is the only way tutaweza kwenda mbele na tuweze kusucceed. Diaspora team, thank you very much. Naona mko wengi leo. Nimekaa kaa bila kuona wengi, nimeona mmoja, wawili, watatu. Asanteni, karibu.
Wakati nilitembea kwenu mlinishika mzuri, na sababu sasa sijaongea mingi na sijawa recognize Methu, ukipata dakika 2 unaweza wapea mmoja. Wakati nilienda walinisimamia vizuri, na wewe ukikosa kuwapea, ukienda kwao pia wewe watakwambia ukae chini na wakose kukusimamia vizuri. Kwa hivyo asante sana na Mungu awabariki. Pole sana Senator, tuko pamoja.
Eritrea, Somalia, kuja useme kwa niaba ya hiyo, labda wiko ujumbe umetoka huko Rwanda ama kwa Museveni au South Sudan. Just one minute.
Thank you so much. Your Excellency, the Second Deputy President, my friend Senator Karungo and the family na viongozi wote. God is good and all the time. Waswahili husema akufaaye wakati wa dhiki ndiye rafiki. Hii nimekuja on my own behalf, on behalf of the people umesikia nimetajiwa, to come and say pole to you and the family because you're my friend. You're my friend. You have stood with me, together with you, with Methu. Ninyi ndiye mlikuwa agents wangu kwa Senate wakati wa uchaguzi in 2012 when not so many people believed in me. Ulibrandi mpaka gari yako, you came to my constituency Kieni and I was elected as a member of parliament. So that friendship has continued until today and going on because we have been friends. So on behalf of myself, on behalf of my family, nimekuja kuambia pole. Losing a mother, of course, is very, very difficult. And we are here to give you a shoulder to lean on. No, you are not alone. And I'm happy that my good friend, my younger brother here, Methu, has been standing with you. And we will continue standing with you. Ya mwisho niseme, na ni vizuri mtu kusema, mtu akifanya kitu mzuri anasema wekwo wega ni wega, ukaugaga ni wekwo wega. Your Excellency, this team, your team here, aya nĩ andũ arĩa marũgamire nani when things were very thick on me. Mũĩ ndarĩ mũmbunge wa Kieni tamu igĩrĩ, ngĩkararia ũrĩa rũrĩrĩ rwendaga, na niĩ ũrĩa ndonirio Kanyoni wa Ng'ethe harĩa ndagũire agĩcora kamũndũ. And you know, in life you are not given second chances, but God in his mysterious ways gave me a second opportunity. I came to parliament. Andũ arĩa ndeciragia nĩo makũnyitĩrĩra tondũ ndarĩ mwena wa Azimio matongoretio nĩ Junet, nĩo andũ arĩa mahũrĩte biũ. Rĩu andũ arĩa mokire kũnyitĩrĩra nĩ andũ arĩa twarũaga nao. So at the end of the day, na nĩ wega ndĩmwĩre tondũ ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita, niĩ maũndũ marĩa ndonire nĩ ũndũ wa gũthiĩ against ũrĩa rũrĩrĩ rũrenda ndikanacokera rĩngĩ. Na mũtigathome na example yanyu, thoma na example yao ya Kanini. Niĩ rĩngĩ na mũnene nĩ ũĩtĩkĩte, nĩ ũtwĩkĩte wega mũno, ũtũcokanĩrĩirie ta rũrĩrĩ ũguo tũkanyitana ta ngima, na tũkũnyitana biũ, na kũnyitana gwitũ nĩkuo kũratũma nginya wone Ruto agĩthiĩ gwetha andũ angĩ, na nĩ mũĩ andũ acio arathire gwetha basically nĩ ũndũ wa ithuĩ kũnyitana gwitũ. Koguo ithuĩ mũnene, we will stand behind you, we will walk with you. And I also want to echo what they have said. Mirango ĩhingũrwo, the more the merrier. Reke tũcindane, reke gĩtĩ gĩkoragwo kĩracindanĩrwo nĩ andũ atandatũ, andũ mũgwanja. That is how we are going to build our party. Your Excellency, nĩ tũgũkũnyitĩrĩra ona rĩrĩa ũraigua ta ũkwenda nginya gũthiĩ thabarĩ. Rĩu majenero no ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩra majenero. Rĩu rĩrĩa ũrahũragwo ũrĩ wiki, rĩu ndũrĩhũragwo ũrĩ wiki, tũrĩ ho, koguo nĩ tũkũnyitĩrĩra. Thengiũ mũno na Ngai amwĩke wega.
Thank you muno Mheshimiwa Kanini. Senator Seki, Senator Kinyua, kuja hapa so that you just say one word, one word. This is your colleague. Mfikishe rambirambi zetu.
Thank you, Senator Methu. Your Excellency, the Second Deputy President, familia hii ya Senator Karungo, viongozi wote na nyinyi wote mliofika, Bwana Yesu asifiwe. So nitachukua muda mfupi sana ili niweze kutoa risala yangu ya rambirambi kwa familia hii kwa kumpoteza mama, lakini hata hivyo niwakumbushe kwamba wanayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapatia mama kwa miaka 93. Hiyo ni baraka kubwa, hata kama hata iweje huwezi kuchoka kukaa na mzazi wako, lakini tushukuru Mungu, si wengi wanaopata nafasi hiyo. Na mama alipolala, najua ana amani moyoni mwake, kwa sababu aliweza kuwazaa, kuwalea, mkasoma katika Tumbo lake kukatoka seneta, kukatoka padre wa Kikatoliki ninajua, na wengine wengi. Kwa hivyo tunashukuru Mungu hata wakati huu tunapoomboleza. Sitaki niseme mengi, lakini Your Excellency, we will never stop thanking you for the way that you stand with us. Anytime any one of us is in trouble or needs support, you have never been too busy for us. You always show up and you have brought us and built us and made us a big family, a family that loves one another, a family that stands with one another. We pray that God may continue giving you the grace. And I promised you in Kayole Church, tukiwa kwa Mjadong, that I'll support you. I still remember my words. Mpaka mahali utasema no politics ahead. And I remain and I will honor that. Your Excellency, we are behind you. Hakuna chochote kinachoweza kutufanya sisi tung'atuke mahali ako. Na niĩ njĩraga andũ mauga atĩ Kasongo nĩ aragũra andũ. Ngamwĩra, ngamera niĩ ndĩ mũgũnda ũtigĩirwo kĩrumi, mũgũnda ũtigĩirwo kĩrumi ona ũngĩneo mbeca cigana ndwendagio. Koguo for me, the figure will not matter. Niĩ nĩ mũgũnda ũtigĩirwo kĩrumi, so we cannot even discuss the price. So if everybody else will go, Your Excellency, I want to tell you, I'll be the last one. In fact, maybe I'll come after you until you go. That's when maybe we can consider lifting the curse. Otherwise, poleni sana, tuko pamoja na asanteni sana kwa kuja kushikilia familia hii. One request, Senator Methu, watu wa Murang'a walikuwa wamesema niwataje tu. Naona Lilian, wapi Kadais, wapi Gladys? Hao ni warembo kutoka Murang'a, wanapigania viti kule Murang'a. Kanyenyaini anine anani Moradia ward in Kiharu, Kanyenyaini ward in Kangema, and Gaturi ward in Kiharu. Na kuna ndugu mwingine hapo?
Dennis Kihara Muthee, Kanyenyaini ward.
Ah, thank you, Kihara. Asanteni sana. Kuna kijana mwingine pale anaitwa Halifa, lakini anaitwa Karifa, anatoka kule Kinyona. Of course, Liz alikuwa ametambuliwa. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo na niseme Mwathani ene maitũ kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Asanteni sana. Ndarĩ nduĩke batha no nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ ngĩhikania kĩoneki gĩkĩũra, nĩkĩo njũĩ maũndũ macio. Asante.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Kwa majina naitwa Seki, Senator wa Kajiado. Mimi ni neighbor wa ndugu yangu Thang'wa. Neighbor kwa sababu tumepakana naye pande ile ya chini kidogo karibu na Ngong kwenda mpaka Iwaso. Your Excellency, asante sana kwa kutuelekeza tukuje hapa pamoja sababu ya huyu ndugu yetu. Huyu ndugu anaitwa Thang'wa, mam pamoja na watoto wake ni is a pillar to this movement. Your Excellency, unakumbuka tulipoenda South Africa na wewe, nikakwambia kama kuna mtu akona nguvu na anapenda watu wake ni huyu kijana. Na nashukuru Mungu kwa sababu yale ambaye tumepitia, ndugu yangu, ni mengi, lakini kwa sababu ya leo nataka kukuambia jipe nguvu, Mungu akufariji sana sana ukiwa kitinda mimba. Kupoteza mama si kitu rahisi. Pia mimi pia kwa vijana, mimi ndio wa mwisho kwa mama yangu, lakini bado mimi niko na mama, na hizi miaka ambaye mama amepata ni baraka kubwa sana. Kwa hivyo nataka kuambia jipe nguvu pamoja na familia na watu wote wa familia, na bila shaka tutakuwa pamoja wakati tutakapokuja kumlaza mama pamoja. Na kuja kwetu hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuja kusimama na sisi ni kitu kubwa sana. Urafiki vile ndugu yangu amesema ni hawa ambao wamefika na wewe leo. Na Your Excellency, nilianza kukujua kitambo kwamba wewe ni mtu wa kupenda watu, tena watu wao. Unajua hakuna mtu ana watu wao.
Ni hapo tu watu kidogo wanajifanya kiasi kwamba wanataka kusema mambo ya tribalism whatever nini, lakini hakuna mtu hana. Wakati huyu ndugu anaitwa Kanini alikuwa kabisa anafungiwa nje, na nafikiri amesemea hapo, wewe ulisimama na yeye because unakuta kwamba mlikuwa na watu wengi, MPs wengi, lakini bado mlitaka kusukumwa nje. Na nashukuru Mungu maana nilikupa kura yangu mimi na zangu na Medhi wako nitafuta, lakini kwa sababu ya ile ushirika ambaye niko na nyinyi nikiwa Kajiado, nikasema hatutaweza kuharibu uhusiano ambayo tuko nayo, na nashukuru kwa sababu ya msimamo. Ndugu yangu Thang'wa, Methu, Commissioner, my brother Nyotu na hao wengine senators wetu kutoka kwa mlima ambao wamesimama na Mheshimiwa Rigathi. Mimi naona kama ninyi wote mmefurahia movement kama hii kwa sababu ya hao wanaume walisimama kidete na zile shida ambayo tumepitana nayo, tumekutana nayo, ni Mungu tu na huyu mzee ndio wanajua. So mimi nikiwa pale Masaini, I was the only one na Mheshimiwa Ngogoyo tumesimama na tukasimama kabisa. So hamna sababu watu wa mlima, mimi leo niongee hivyo nikiwa katikati ya mlima ya Central Kenya, hamna sababu ya kwenda nyuma, tusimame mpaka mwisho. Wacha mawimbi yakuje yapite, lakini tusimame, maana hapo mbele huyu mzee atatufukisha mahali ambaye ni ya Mungu. Tunaelewana? Yes, especially the aspirants wetu, elected members. Wajua siwezi ongea mambo ya elected members kwa sababu tumejua mahali tumetoka. So mimi nataka kusema hivi, Your Excellency, asante kwa uongozi bora, na tusijali, tuende mbele, tuelekeze mahali unataka. Ukisema tu ni hapa basi, vile tu ndugu yangu amesema, tuko pamoja na wewe. Watu wa Kajiado wamekubali kuwa katika hii movement ya one term. Huyu mzee anajua, sijui kwa umekuja kusimama pande hii, si ungekuwa pande yetu. Yeye ndio baba yangu kwa ile maneno ya wazee. So nataka kusema hivi, tumekubali kama Kajiado. Na sasa hii Kasongo ako na shida na Kajiado because anajaribu kufanya assessment yake, hata hajafika hata 20, na ako na MPs wote. Mimi na Ngogoyo tu ndio tunang'ang'ana pande hile, na tayari sasa sisi tuko na viongozi, tuko na aspirants wengi zaidi ya 100, tuko na MPs wote watano, tuko na senators, tuko na women rep, tumejaa. Your Excellency, usiwe na wasiwasi, tumefunga huko, hawezi pata chochote. So Mungu akubariki sana. Mungu anakupenda kwa sababu haujaumiza mtu. Na unajua mtu mwenye hana haramu, hajakula haramu, basi ndugu yangu amesimama. So nataka kusema asante. Na unajua tunasema hivi because tukiona huyu mzee tunaona ni mtu ambaye Mungu amempenda zaidi. Mungu akubariki sana, tuendelee vizuri na tuko tayari kusimama na chama hii yetu mpaka mwisho. Asante sana. Thank you very much.
Simpigie makofi vile mnataka kupiga. Asante. Mĩthwere gendae tondũ ũguo nĩ tũĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nyũmba na rika itiumagwo. Ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Kanini akiuga atĩ nĩ amakire andũ arĩa ehokaga. Kanini, nyũmba na rika itingiumwo, ithuĩ twagũikagĩria kura ũtatũhoete tondũ nĩ twĩ wa nyũmba itũ na gũciaranwo gũtingiuma mbũri. Koguo ithuĩ no nginya tũgũikĩrie kura na tũtiarĩ na ũndũ ũngĩ tũkĩũĩ umĩte Kieni na ithuĩ tumĩte rũgongo rũu, na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua angĩigua tũkĩhutithio ndakũnindi kũria kĩũria tondũ nĩ amenyaga. Ona Musa, ũngĩthoma ibuku rĩa Ngai, Musa rĩrĩa onire mũndũ wa nyina nĩ ahutithio akiuma ũthamaki-inĩ agĩũka gũteithia mũrũ wa nyina, ta ũrĩa Rigathi wa Gachagua arekire, arauma ũthamaki-inĩ aroka gũtũnyitĩrĩra tũrahinyĩrĩirio. Ngai arokũrathima, Ngai arokũnyitĩrĩra.
Na Ngai tondũ gũtirĩ thome atoĩ, nĩ njũĩ rũciũ rwitũ rũgũkorwo rwĩ wega mũno makĩria. Jusufu agũkĩambarario, gũkĩambarario na no ihinda inini. Mũndũ ũyũ tinda ndikarie tondũ nĩ hingo ya wĩnyerekie, ndikarie maũndũ maingĩ ngigirio kwamũkĩra. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu.
Ndugu yangu, rafiki yangu, seneta wa Kiambu, ili akimaliza kusema atatukaribishia kiongozi wetu. Huyu mtu pale Senate nikionekana unaulizwa ako wapi Karungo. Yeye akionekana naulizwa ako wapi Methu. We are very good friends, and Your Excellency, on all matters that we need to make a determination, there has never been a matter, not even one matter, that we have ever differed with Senator Thang'wa. The only one time that we agreed on something but we didn't know how to do it was when we were leaving the TSP party, because he was the national organizing secretary and I was the director for political affairs. So one day we decided that we shall leave that party. So akaniambia we ũrona atĩa, na mimi nikamwambia we ũrona atĩa, akaniambia mbeca tume tukauma rĩ tukumenya. So him, he decided that he's leaving the party, but he didn't tell me. I also decided that I'm leaving the party, but I didn't tell him. But we actually agreed that we are leaving the party. Akanipigia simu, hey, kwa hey, kiongozi anakuja huko kwetu. That time ule kiongozi alikuwa wa hiyo chama ingine yenye tulikuwa tunaingia, anakuja huko kwetu mahali naitwa Githunguri. Sasa kwa sababu wewe huko tu sikuje tu nikaisha, ndio na mimi ndio tushinde na wewe pamoja. Kumbe jamaa ameshaamua anahama chama. Sasa tulipofika mkutano nikasikia mtu amesema mimi nilikuwa National Organizing Secretary wa chama hiyo ya TSP, na nimepiga hesabu nikaona badala ya kukuwa headmaster kwa nursery school, heri nikuwe mwalimu wa kawaida kwa shule, kwa hiyo heri nikuwe mwalimu wa kawaida kwa high school. I will give you that story another day because it was a very long story. Karibu sana, Senator.